Wanaoishi katika barabara mpya ambayo inapitia katika eneo la Gatiki huko Nyeri wanalalamikia ongezeko la ajali barabarani na sasa wanataka vidhibiti mwendo kuwekwa kwenye barabara hiyo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Martin Munene.
Huzuni imetanda katika boma hili katika kijiji cha Gachatha, kaunti ya Nyeri, baada ya kifo cha Samuel Maina siku ya Jumapili kutokana na ajali barabarani. Hii baada ya pikipiki mbili kugongana, familia ikimtaja kama kijana aliyekuwa na ndoto za maisha bora siku za usoni.
Enda Chuka University na akahitimu Bachelor of Science ambapo aliajiriwa na Brookside, lakini wakati wa corona kwanza akapewa ruhusa kidogo na akakuja kuanzisha biashara yake.
Lakini Maina ni mmoja tu kati ya watu watano waliofariki kutokana na ajali za pikipiki wikendi moja. Familia yake ikieleza kidole cha lawama kwa uendeshaji mbaya wa pikipiki.
Ningetaka kusema vijana wawe waangalifu, wasiendeshe pikipiki na mbio sana, kwa sababu kama yeye alipatwa mahali alikuwa kado kidogo, yeye hakuwa na makosa, lakini vijana wengine wawili walikuwa na mbio na wakaweza kumgonga na ikatokea accident yenye ilisababisha vifo za vijana watatu.
Wakazi nao pia wakiwa na huzuni kutokana na vifo hivi, wakisema kuwa walingoja ukarabati wa barabara hiyo kwa hamu, lakini sasa imewaletea kilio.
Usaidizi juu watu wamekufia kwa hii njia sana na watoto wetu.
Wakati hatukuwa na barabara, tulikuwa tunataka hii barabara itengenezwe. Hiyo ndio ilikuwa furaha yetu, lakini sasa imeleta balaa. Sasa hata huku ni huzuni tu.
Wanaitaka serikali kuweka alama na matuta barabarani ili kuzuia ajali.
Hii barabara ina bump wala sign. Na unaona hapa ni kwa kona. Sasa mtu akitoka na huku na mwingine kule, na pengine mtu ako speed hawezi control bike yake. Sasa tunaweza omba tuwekee bumps na sign pia.
Watu watatu walikufa, na kama amekufa tukauliza, tunaomba msamaha tupatiwe bump.
Kumekuwa na ongezeko la visa vya ajali barabarani haswa katika vijiji tofauti katika kaunti ya Nyeri punde tu barabara za mashinani zikipata lami. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.